Ningependa kuwafundisha habari ya understanding strongholds. Understanding strongholds, kuelewa kitu kinaitwa gome. Stronghold ni kitu kinashika area fulani, kinashika mtu, kinashika watu, wanakuwa na tabia inafanana na wanashindwa kuacha. Stronghold ikishika town kama hii, unakuta watu wote wanamalizia the same. Kuna kitu kinawa control waende wamalizie the same. Kuna kitu kimeshika watu waende the same in life. Hiyo inaitangwa stronghold. Stronghold ni kitu kimeshika na nguvu sana, ambaye hakiwezi kuondolewa tu rahisi, maana kiko na a spiritual angle. Ukiona mahali pana stronghold, there is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Stronghold ya pombe, stronghold ya ukahaba. Umewahi kuona mtu ameoa mwanamke mzuri lakini anashindwa kutosheka na yeye, anatoka nje ya ndoa? Hizi ni ma stronghold. Na ukimuuliza ni nini, anakuambia mimi nashindwa, hata mimi nashindwa. Stronghold ya bangi, stronghold ya dawa za kulevya, stronghold ya ulevi. Hizi zote ni vitu zimeshika watu kwa nguvu. Upende usipende, lazima ukunywe. Mtu anasema ameokoka, alafu unaona amevutwa nyuma mpaka anakuambia oh, nimekunywa tena. They are strongholds. Strongholds zingine zinaleta umaskini usioeleweka. Unaona mtu amesoma, ukidhania kisomo yake itatusaidia, kumbe kwao kuna stronghold. Anarudishwa na behave kama mtu ambaye hakuenda shule. These are called strongholds. Na Biblia inasema habari ya strongholds kwenye 2 Corinthians chapter 10, na inasema ya kwamba tukiangusha kila gome, bringing down every stronghold. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba stronghold ni kitu kinaweza kuangushwa na believers. Christians can deal with these things. Lakini tusipozijua zinaanza namna gani, zinakuja namna gani, we may also build strongholds for our children without knowing. Tunaweza kujengea husbands wetu strongholds. Kasema kuna wazee huwa wanaita wasichana vijana, na hiyo inakuwa stronghold. Hiyo mwanamke hauwezi kumuoa. Ukimuoa una waste time, atakuacha, maana ni iko na maneno imemfunga na ni very strong. Na kwa hivyo dunia hii ilitengenezwa na maneno ya Mungu, ya kinywa cha Mungu, akanena, let there be light, let there be the sun, let there be this, let there be the stars, let there be animals, let there be. Mungu alitumia mdomo wake kujenga dunia, na yeye akasema amepea mwanadamu mamlaka yote. Sasa naye mwanadamu kwa sababu ya influence ya shetani akatumia mamlaka hiyo vibaya, akajenga vitu vibaya. Kwa hivyo mwanaume anaweza kuambia msichana wake, wewe utakuwa kahaba. It is a stronghold. Huyo msichana atakijaribu kwenda just straight, anasikia kuna power inamvuta kwa wanaume, na ni hiyo inaitwa gome. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kijana analaaniwa na mtu ambaye anatakikana ambariki, anamwambia wewe utakufa maskini. Huyo kijana atakifanya bidii namna gani? Watu wanamnyang'anya pesa hadharani. Akifanya biashara kubwa, anasema sasa mimi najua hata hiyo pesa ikitokea nitajenga, nitafanya, nitafanya, hatalipwa, kwa sababu kuna maneno imemshika ikatengeneza kitu kinaitwa nini? Stronghold. Na kwa hivyo hata pesa hawezi kushika na mikono. Sasa unakuta mtu huyo ni disillusioned, amekasirika, ako na shida, maana ako na akili, anajitengenezea pesa zake, lakini ananyang'anywa zote. Stronghold ndio inafanya mwanamke anenee mtoto yake msichana, amwambie tutaona kama utaolewa, na huyo msichana anakosa kuolewa. Na kuna vijana wengine ambayo wanajua kutumia maneno kufunga wanawake. Wanawake ndio wanafungwa sana na maneno. Mwanamke wakipendana na mwanamke akatae kuolewa na yeye, anamwambia na wewe hutapata mtu dunia hii. Na ujue kijana akikwambia maneno kama hayo, kama umewahi kukula kitu yake atafaulu.
Kwa sababu saa hiyo anakuambia hivyo, chips zake zinasuguka kwa mwili wako ulikula. Kwa hivyo akiongea inaingia, maana iko na base, iko na platform. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye umekula pesa zake akikulaani atafanikiwa, kwa sababu kuna point of contact, anatumia hiyo pesa ulitumia. Mtu ambaye amewahi kukuoa hata kama ni kidogo mkawashana, anaweza kuharibu maisha yako. Anakuambia utasurura huko Kenya mzima na dunia mzima, hutapata mtu. Nakuambia unasurura mpaka unakanyanga Amerika kwa hiyo neema ya kusurura, alafu unarudi hapa unazeeka hivyo tu peke yako, na ni mtu alikufanya hivyo. Na kuna wanawake wanafungwa na kuna wanaume wanafungwa na wanawake, na inakuwa stronghold ya kushika mwanaume mpaka akijaribu kujisaidia anakosa kusaidika. Na Biblia iko na mifano mingi ya mambo kama hayo, lakini kwa sababu jioni ya leo sitaki kuongea sana, ni siku ya kwanza, ningependa tu niwaonyeshe strongholds vile watu wanazitengeneza. Na strongholds zinatengenezwa na njia tatu. Njia ya kwanza ni maneno yale umesikia. Kama sasa katika ulezi wako uliitwa ng'ombe. Okay, kama haujawahi kuitwa ng'ombe inua mkono. Wacha nione ni wangapi hamjaitwa ng'ombe. Hata wachungaji karibu wote wameitwa ng'ombe. Mimi niliitwa ng'ombe ya kwanza nikiwa standard 3 na mwalimu. Kaniambia ng'ombe wewe. Na hiyo mambo ikawa mingi, baba yangu akaniita ng'ombe, neighbors, anything. Na sasa nimeona tuko wengi ng'ombe hapa. Sasa swali ni hili, uliondoa hiyo maneno ama ulinyamaza tu ukasema mimi si ng'ombe? Hii ndio inachangia stronghold zinatengenezwa na what is repeatedly spoken into your ears. Kuna wanawake wameambiwa kwa masikio yao, you are ugly, wewe sura baya, wewe si mrembo. It becomes a stronghold. Sasa yeye maishani mwake yote anakuwa na stronghold ya rejection kwa sababu ya kitu kilinenwa repeatedly into the ears. Number 2, stronghold inatengenezwa na kuongea, especially maneno ambayo ina target kizazi. Wewe hata watoto wale utazaa, these are words targeting your seed, a stronghold. Maneno ina target afya yako. Wewe hata utakufa hivi karibuni. Those are words targeting your life. Hizo zinaweza kuturn into a stronghold na zikuue mapema, uwe na premature death. Again, kuna mtu mwingine anaweza kukunenea kuambia wewe hutaolewa, wewe hutapata pesa, wewe utakufa maskini, wewe utakuwa kila mahali unaenda unapigwa. These things repeatedly spoken, they create strongholds in us. Number 3, kitu kile kinatengeneza stronghold ni anger. Anger is a stronghold that killed Moses. Moses hangekufa isipokuwa ni hasira. Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii, alikuwa anaona Mungu na macho, aliwahi kufast 80 days, amewahi kufunga chakula siku 80, lakini stronghold ya hasira ilimwangusha mpaka chini, akazikwa na Mungu peke yake. It was anger. Anger ndio ilifanya Moses aende hiyo alienda. It is a stronghold. Na hapa area hii tuko watu wengi wanakuanga na hasira area hii. Na wamama ndio wamefinyiliwa sana na stronghold ya hasira. So hasira imefanya wafanye maamuzi hawangefanya. Wengi wako single ni hasira ya jioni moja. Niliposikia hivyo niliamua nikae peke yangu. Hasira ya siku moja. Wengine wamezaa watoto baada ya hasira. Wengine wamehama nyumbani baada ya hasira. It's a stronghold. Wacha tusome Biblia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Let's look at the Word of God.
Tuangalie neno la Bwana tuone vile inasema kuhusu ma stronghold. Na ningependa kwanza tuangalie 2 Corinthians chapter 10. Hapo ndipo nimekuti kwanza tusome, alafu James tuone vile Biblia inasema mpaka uwe equipped ya kwamba kuanzia leo uanze kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. 2 Corinthians chapter 10. Wakorintho wa pili sura ya 10. Inasema hivi mstari wa 3. Verse 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Stronghold usijaribu. Kama kuna ngome maishani mwetu, tusijaribu kuiangusha na mwili na damu. Hii ni kumaanisha namna gani? My aunt alisema mimi sitajisaidia, naenda kwake leo napanga. Please, hautasolve kitu. Hiyo ni maneno alisema na ni spirit, imeshaisha. Mimi mama yangu ama baba yangu alisema, alisema. Kwa hivyo mimi sitamsalimia. Hiyo ni mwili na damu. Hata usiwasalimie, ukose kuwasalimia, those are spoken words. They are a stronghold. Kwa hivyo mtu hasuluhishi ngome na mwili na damu. Kama ni mchungaji, mlikasirishana na mchungaji, na ningewasihi watu wa Mungu. Kuna watu haufai kukosana nao, wazazi wa mwili na wazazi wa kiroho. Na hiyo Biblia inatuambia juu yake vizuri. Inatuambia habari ya wazazi wawili kwenye Ephesians. Inatuambia wazazi physical na wazazi wa kiroho. Wazazi in the Lord and wazazi physical. Wazazi wawili. Yaani ni kusema mtu yoyote ambaye spiritually amewahi kukubariki sio mtu wa kukosana naye. Huyo afadhali hata unyenyekee sana vile utanyenyekea, lakini usikosane naye. Mzazi ambaye amekuleta hapa duniani, you can't afford kukosana naye, maana stronghold yake inaweza kufanya ukufe mapema. So hata kama ni mchungaji mlikosana naye akatamka maneno ambaye ukinyamaza hivi unakisikia akihubiri unasema mimi siamini yule ameokoka. Hiyo haisuluhishi stronghold. Stronghold haisuluhishwi na kushukia yule alikulaani, na kushukia yule alisema maneno. That is flesh and blood. Na kwingineko inasema flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Kwa hivyo kwenda kwa mtu asubuhi kumwambia ile maneno ulisema toka nje tuonane, rudia tena nisikie, wewe ni stronghold, hauelewi. Hata yule alinena ukimtandika makofi, hata pengine umumalize aondoke duniani. The stronghold is a spiritual thing. It doesn't end kwa sababu ya mwili na damu. So Biblia inasema maana silaha za vita zetu, verse 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. So Biblia inatuonyesha ya kwamba tukielewa habari ya silaha za vita vyetu, na ni silaha ambazo ni spiritual, si za mwili, ziko na nguvu hata kuangusha ngome. Na ngome inatengenezwa na maneno ya kusikia, maneno ya kuongea na hasira. Vitu vitatu vinatengeneza ngome. It can be destroyed. Kwa hivyo hata watu wazima wengine unaona mambo ya pesa hawawezi, wako na ngome ya hasira ndani yao. Wakiangalia nyuma tangu waanze kukasirika, hiyo ndio ina contribute mikono yao kuwa na mikosi na bahati mbaya, kwa sababu wana operate anger. Hata mambo yote wanafanya, they deep in them they are very angry. Hata ukiona wakihubiri, deep in them they are very angry. Hata umeona ameolewa, ni very angry woman. Lakini kwa sababu mtu ni mtu, ameficha hiyo hasira. Analianga tu peke yake hivi, analia. Nasema mimi afadhali nikufe, maana ngome ya hasira inafanya watu wengi wa commit nini? Suicide. Na wengine hawacommit suicide, lakini wako na suicidal thoughts, mafikira ya kujiua, lakini hawajiui. Na hiyo mafikira ya kujiua ni kusema kuna ngome ya hasira imejificha ndani yao. Paulo akiaddress hiyo vitu alisema kwa wazazi, na nyinyi mababa msikasirishe watoto wenu, maana watakufa moyo. They will be discouraged. Kila mwanadamu anakuambia mimi nakuanga discouraged. Mkiongea kidogo anakuambia sikianga almost to give up. Hao watu wote walikasirishwa na wazazi, na hiyo hasira wakafisha ndani yao inajitokeza as discouragement.
Hiyo ni kitabu cha Kolosai kinasema hivyo. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ako na chronic discouragement, nani alimweka? Ni mzazi alimkasirisha. Na kwa sababu ukikasirishwa na mzazi unakuwa helpless, hakuna kitu unaweza kufanya. Result ni unaficha hiyo hasira, inakaa hapa. Na wengi ambao mlikasirishwa na wazazi mliondoka nyumbani mapema. Hamukukaa sana, hamukukaa mpaka miaka 20s, 25. Wengi wenu mliondoka 18, kumaliza tu form 4. Kumaliza za form 4, au hata wakati ulienda university you are very happy. Umeondokea wazazi. Na hiyo ni kusema ni ngome ya hasira. Na mwanamke ako na ngome ya hasira, ukimuoa ni nini itafanyika? Probability ya kuvunja ndoa ni 90%. Anaweza kuvunja ndoa kwa sababu tayari ametengeneza hasira, alafu na wewe umemwambia I do, umefanya net, mtawachana. Huyo sio mama wa kukasirisha amalize hiyo maneno, ati unamwambia mimi ni bwana yako, tumalize hii maneno. Anakuambia tumalize kivipi? Maana alitoka nayo kwao. Na hasira ikiwa ndani ya mtu anaweza kuacha anything quickly. Hata kuna mtu anawashanga huduma kama hii, anasema Bwana asifiwe, kulingana na vile watu wameongea, mimi sitahubiri tena. Maana already alikuwa discouraged, already alikuwa na ngome ya hasira. Alafu sasa watu wameongea, huyo ataenda, atawacha, anaweza atakuacha biashara kubwa. Hata kuna watu hapa wameacha kazi kubwa kama ya walimu TSC. Hasira. Unaona vile bosi amekuongelesha, unasema mimi niongeleshwe na mwanaume mwingine kama hivyo. Unaweka kalamu hapo, hata unavunja. Na kuuliza ni nini, nimekuachia kazi, wewe fanya. Hiyo decision inasubua wewe, watoto wako na watoto wa watoto wako. Uamuzi wa hasira ni ngome. Sasa katika hizo ngome tatu ni gani unakuanga naye kali sana? Na kuna na wale mko na ngome ya hasira, nyinyi ni mapretender makubwa sana, hakuna mtu anajua. Ni wewe tu na Mungu na shaitani, nyinyi watatu ndio unajua hapa hasira ile iko hapa, ni kama msinga ya nyuki. Otherwise unasalimia watu vizuri sana, Bwana asifiwe, I'm very happy, lakini shaitani anajua hapa nitashughulikia. Na kwa hivyo mtu kama huyo anaweza kuamua maamuzi ambaye hata ukimwambia utaenda jela, anakuambia ni wanaume wako huko, niende. Atakwambia mimi hata nitaua, kwa sababu ile hasira ni stronghold na imekaa ndani yake miaka nyingi. Hata kuua mtu ataweza kuona ni kitu kidogo. Na kwa hivyo ningependa tuangalie neno la pili kwenye kitabu cha James chapter 1 verse 19. Yakobo alikuwa pastor wa kanisa la Jerusalem. James chapter 1 verse 19 inasema haya, mnajua ndugu wapenzi, kila mtu na awe mwepesi kusikia. Biblia inataja jambo la kwanza ya kwamba ukikosa kuwa mtu wa haraka kusikiliza, things will go wrong for you. Kwa sababu kuna mtu unamuuliza hii failure unakuanga naye ya maisha, you are always discouraged, unasikia hata kuacha kazi ya Mungu. Kuna watu tunaleta mpaka madhabahu, akisimama hapa anaongoza ibada vizuri sana, lakini mkikaa chini na yeye pale anakuambia, mimi ningeomba tu usinipatie kazi tena. Sikia discouraged sana. Huyo mtu anaweza kusumbua watu sana, maana discouragement yake si hii kazi. Alitoka naye kwa sababu ya maneno yale alisikia, alafu akasahau. Kumbuka, kama uliitwa ng'ombe, kama haijaondolewa basi still hata sasa uko na ng'ombe kiasi, kwa sababu haukuondoa. Kama uliitwa funda, uko na kiasi cha punda ndani yako tu, maana hukukataa. Kama mtu alikuita kahaba, utasumbuka na hiyo roho ya kutaka wanawake wengi na wanaume wengi the same. Na hii yote ni matusi ambayo ulitusiwa na watu ambaye hawakujua. Strongholds are created through insults na nicknames. Unaona wakati mnalea mtoto mnamuita kajina fani, hiyo kajina kana create stronghold ndani yake. Na hii sasa inatufanya tujiulize, Kama Biblia inasema tuwe wepesi kusikia. Kwa nini? Ndio tuweze kuangusha ngome. Wakati ulikuwa mama anakulea na baba, walikuwa wanakuita majina gani? Aya, reke njarie Gikuyu. Ukirerwo ri, mamu arakara na dadi ri, magwitaga ki? Uguo magwitire ni wagarurire. Walikuwa wanakuita nini wakikasirika? Na unajua mama yako anaweza kukuita wazimu bila kuzuiliwa. Nui we Njeri ukoragwo wi muguruki. You know, these are things said by a mother. Sasa Njeri mahali popote ataenda, lazima unaona sometimes ana behave watu wanaona. Na hata wanasema Njeri akiondoka na Njeri ni arekagia handu. Njeri hashikanishi completely. Na unajua sasa hii ni maneno ya stronghold ya home, ya family. So kama umewahi kuitwa wazimu, I wonder whether you have ever removed that name. Uliondoa? Haya, kama umewahi kuambiwa hauna akili, hiyo ni kusema mtu akikwambia hauna akili, akili zinakuanga ngapi? Si ni tano? Na ingine inakuanga na wanawake sita, ya kujua mtu anataka wewe na hajasema kitu. Hiyo ni akili ambayo mimi sielewi kabisa. Unaweza kujuaje mtu anakutaka na hajasema? Ithitueterere wiru. Unatakana ungoje uambiwe. Sasa wanawake wanajua na wanasema ule nini arenda. Na hajasema kitu, hata hajamuongelesha. Hata hajakuja karibu na yeye. Hiyo ni sixth sense ya intuition. Inakuanga sana sana na ladies na mothers wanakuanga naye. Ananyamaza hivi nakwambia, e mwaneko, e mwaneko. Na kweli mtoto amepotea. Na mlikuwa mnaongea juu ya geography, e mwaneko. Hiyo sense. Sisi wanaume sisi tunaendanga straight tu, tunajuaga kuna shida tukiwa ndani yake. Ekali thina ini ndaingira. Kai kwanyitana. Mwanaume anasemanga hivi akiwa ndani kabisa. Wa mama ndio wanakuambia ndiraigua guoya niĩ tũgĩthiĩ harĩa. Hiyo sense. Sasa mtu akikwambia hauna akili, ana interfere na your hearing. Mwana, hiyo ndio akili moja. Ana interfere na tasting. Mpaka unaweka chakula chumvi hausikii chumvi, hausikii sukari. Na kumbe ni maraana yale umetamkiwa katika maisha. Unakuta ya kwamba hauna sense ya nini? Ya seeing. Jicho linaanza kuzima peke yake. Na ni mtu alikuambia huna akili, ukakaa akarudia, ukakaa akarudia. Tauni ukaenda ukaambiwa the same, hauna akili. Mtu mwingine kanisani ukaenda akasema wewe haukuangi na akili. Sasa hizo confirmation ndio zina interfere na jicho. Unaona jicho halioni, sikio halisikii, unaona taste hausikii. Si nyinyi mnajua the five common senses? Feeling hauna, mpaka unakuja hapa tukuombee feeling. Mimi sina feeling yoyote hata ya my husband, hata my wife, sisikii any feeling. Sasa inabidi tukuombee sense ya feeling. Unashindwa ilienda wapi? Hata pande hii moja, hata ukinishuna sisikii. Sasa hizo ndizo akili. Na kulingana na vile mmenyamaza, mmewahi kuambiwa hamuna nini? Akili. Sasa sisi tulipoambiwa hatuna akili tulikuwa tuna smile tu. Sikiza mzee amesema hatuna akili. Hiyo sio kuondoa maneno, hiyo ni kuyapokea. Na baada ya kuyapokea unakuta in life you are working lower than your standard. Unajua ninatakana niwe pale, lakini unashindwa ni nini inanizuia? Ni kwa sababu umeambiwa hauna akili. Wakati unajaribu kuinuka, hilo neno huwa linashika wewe. Hiyo ni stronghold. Na ndiposa niliwauliza, ukilelewa wakati ulikuwa mdogo, walikuita majina gani? Hiyo majina ndio imekupatia limitations in life. Inakupatia mipaka katika maisha. Unazuiliwa. Unazuiliwa na matusi yale ulitusiwa. Hata wakati tunapeleka watoto kwa shule, tunajaribu kusukumia mwalimu asitukane watoto wetu, kuambia ni kichwa maji. Maana tena anawawekea nini? Mipaka. Wewe utakuwa bure. Wewe ni wale wanakuanga mikora. Sasa mwalimu akioperate hivyo na watoto hawana uwezo wa kumjibu, wanapokea, wanakunywa yote. Sasa ndio unaona mtoto ameanza kuwa mkora tu. Kwa sababu yule alimwambia hivyo ni mtu iko na mamlaka.
Tunawaita kwa Kiingereza figures of authority. Figures of authority ni mtu yoyote iko na mamlaka juu ya maisha yako, lakini ametumia mamlaka yake vibaya kukulaani. Figures of authority ni pastors, ni pastors na laini hiyo yote ya mabishops, pengine wazee wa kanisa, pengine ushers, hao watu wote wako na authority in your life. Wakitumia mamlaka yao vibaya watakulaani. Watasema maneno ambayo itakuwekea mipaka. Tutaona kama utaolewa. Tutaona ni nani atakuoa. These are words bringing boundaries and limitations. They cause strongholds in life. Na basi Biblia inasema kila mtu na awe mwepesi kusikia. Kwa hivyo ile mambo umesikia, please, ni vizuri kujua umeitwa wanyama aina gani hapa duniani na watu. Ndio uchukue hatua, ubadilishe hii maneno. Yesu wakati aliitwa wazimu, maana Yesu aliitwa wazimu, sio wewe tu uliitwa wazimu. Yesu kuna watu walimwambia you are beside yourself, you are mad. Alisemaje? I am not mad. Alafu akamwambia you are a Samaritan. Akasema I am not a Samaritan. Kwa nini alijibu haraka hivyo? Kwa sababu hata yeye angekosa kukufa msalabani akiwa mzuri vile tulitaka, maana hiyo maneno alikuwa anatukanwa ingekuwa retained in his body. Alikanusha yote. Akaambiwa yeye ni glutton kwa sababu alikula chakula nyingi. Alikunywa ile divai. Wakasema huyu ni wine bibra. Na Yesu akasema hiyo maneno akaya reverse. Why? Kwa sababu hii maneno watu wanakulaani na kukutukana naye ndio ina dictate life yako itaenda namna gani, na inaweza kukuwekea mipaka. Iko na shuma. So kila mtu awe mwepesi kusikia, bali asiwe mwepesi kusema. Kwa hivyo ni vizuri kujua baba yangu aliniita jina gani, ati huyo mwalimu ameniita nini. Lazima hiyo maneno reverse. Baba, nikiwa standard 3 nimekuja mbele zako kwa sababu nikiwa standard 3 kuna mwalimu aliniambia mimi sikuangi na akili na sitajisaidia. Ninaondoa hiyo maneno ndani yangu. Mimi niko na akili na nitajisaidia. Inaitwa self deliverance. Ikikosa kufanywa, life yako inaenda hivi loud and loud. Unasukuka mahali pamoja. Kwa sababu wale watu walitakana wakupatie changamoto ya maisha, wakupatie encouragement, upate kushinda. They did opposite. They cast you. Sasa kama ukiimagine mambo ya umbwa vile zinakuanga hapa kwa barabara zinakanyagwa na gari ovyo ovyo, alafu haiogi, alafu mtu ambaye anatakikana akule alikuambia wewe ni umbwa. Ati nimesema wewe ni nini? Ni umbwa. Na wewe sasa ni mtu mzima ameokoka, lakini umekataa kuangusha hiyo stronghold. Sasa you still have those problems. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So umeitwa nini? Sasa ongeeni, mimi nataka watu waongee. Uliza jirani, ulikuwa unaitwa nini wakati ulikuwa katika ulezi kule kwa mama yako na baba yako? Ukiwakasirisha walikuwa wanakuita nini? Bwana Yesu asifiwe. What did they call you? And is it following you up to today? Amen. Kama baba alikuitanga mjaja, wewe mjaja sana, unasikia? Wewe mjaja. Baada ya kurudia siku nyingi, ujaja ukakuingia. Ndio sasa wewe ni mtu tunatrust kwa kanisa, lakini uko na ujaja. Mpaka your wife anasemanga mukilirikana muthuri. Wewe ni akoragwo na tujaja tuingi muno sasa. Hawajui hii ujaja iliwekwa na nani? It is a stronghold. Inashika hivi. Unakuta mtu amefanyika mpaka mchungaji kama mimi, lakini ni mjaja. Na si kupenda kwake, ni kufungwa, ni kuwekwa stronghold. Bwana Yesu asifiwe. Awe mwepesi kusikia, bali asiwe mwepesi kuongea. Sasa wacha tuangalie mambo ya kuongea. Ukiwa mtu wa kuongea haraka haraka, utajirani mwenyewe. Ah, mimi ni bure. Mimi hata sifai. Mimi ni takataka, mimi ni mshanga, mimi ni sawdust. Watu wanasema hizi vitu zote. Alafu baadaye anasema Baba nitumie, nitumie, utumiwe na hizo takataka zote, alafu Mungu akutumie. Si utapaka uchafu kila mahali.
So ni vizuri tena na wewe kurudisha mafikira yako nyuma. Tangu wakati ulikuwa teenager, ulipoanza kusema afadhali ukufe, umebadilisha hiyo maneno ama ungependa kutuacha? Kama haujawahi kusema ungetaka kukufa, inua mkono. Mimi siwezi kuinua hapa maana nilitaka siku moja. Haya, kama haujawahi kutaka kukufa inua. Oh, nyota mmetaka kwenda. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Na mngependa kwenda leo? Na mlibadilisha. Sasa kama haukuchange, ndio unaona unatishwa mpaka pikipiki ni wewe inataka. Hii mti ikianguka ni wewe inatafuta. Ukisikia kitu hata usiku ndio ukilala unasikia kitu unasema ni hiyo ni nini? Kwa sababu wewe ni candidate na ni wewe ulijiweka hapo. Kwanza ni wewe ulisema na ukalia sana. Afadhali nikufe. Na haujawahi kulia tena ukasema na nimebadilisha ile maneno, sitakufa nitaishi. Si David alibadilisha yake. Akasema I shall not die. Why did he say that? Because earlier he had said I am better. I am better. I better be a dead man than be a living. Mpaka akaambia Mungu, afadhali niende huko Sheol. Hero. So inaitwa self-cursing. Self-cursing ni kuongea kwa haraka. Ukishokoswa kidogo unaongea dakika 20 na umeshokoswa tu na neno moja tu. Ulikuwa wapi? Unajua mimi naonanga kama hauna akili. Hiyo ni tusi moja tu. Unaongea for the next 1 hour. Mimi afadhali nikufe, hata mimi watu hawaonangi kama niko na maana hapa. Hata na shida kwa niko nini mama alinizaa, afadhali ningesaliwa nikiwa mwanamke, afadhali ningesaliwa nikiwa. Unaongea kama na unasahau Biblia inasema usiongee, maana katika kuongea you will limit yourself. Kila mdada hapa amewahi kusema afadhali ungezaliwa ukiwa mwanaume. Umeweka limitation in your life. Ni wewe ulisema na ulizaliwa ukiwa mwanamke. Na kuna kijana mwingine nilisikia akiniambia, sasa kama ningekuwa mdada ningekuwa nalipiwa nyumba, sasa hii kazi ya kutafuta pesa ya kulipa nyumba vile inanishosha. Nikaona naye huyu atajirani anajiita mama na ni mwanaume. Na unajua ukijiita mwanamke na wewe ni mwanaume, sasa akili yako inabadilika inakuwa female. Na unajua female anafikiria tofauti na male. So now you can't be a good man in this life. Unaoa alafu unaambia mke wako, wewe ndio utakuwa unasema vile tutafanya kwa hii nyumba. Mimi nitafuata. Sasa madam akiwa kichwa na hana macho. Unajua kichwa ndio inakujaga na macho na mdomo na masikio. Na mama umemwambia ngesi na hana kichwa. What will happen to that family? Itaanguka kwa shimo yote. Na ni wewe kujilaani. Na kuna watu wengine ambao wanajilaani kwa kusema, mimi hata kama nilizaliwa first born kwa hii family, mimi naonanga kama hii family sio yetu. Afadhali hata wawashe kuniita wao. Huyo ni mtu amefanya self cursing. Maana hauwezi kulaani family ile ilikuleta hapa. Umecheza sasa na Mungu. Maana ni yeye aliorganize ukuje. Mambo ya kuingia dunia ni God aliorganize. Kwa hivyo ukianza kucriticize organization hiyo, now you are counted as rebellious. Yaani wewe ni vita uko naye na Mungu wa mbinguni, lazima uteseke. Na kuna wengine waizi walizaliwa mwisho na wanaiba ufirstborn pole pole. Wanaenda wanajipendekeza kwa wazazi, wanawanunulia tu vitu, wanapewa uzaliwa wa kwanza. Mpaka family meeting ikiitanwa ni last born inaitana. Hata mkienda mkikaa chini, badala ya first born ambaye ni chairman sasa wa watoto aongee, last born ndiye naongea. Twigoko ithuothe kuri mundu utokite. Rekai tuhoe. We sasa, we nani alikwambia we ni first born? Sasa unaona kana tutupeleka hivi, kana tupeleka hivi mpaka kanafunga maombi ya kuomba. Na ndo mainuke. God bless you. Hiyo kamwizi ni thief. Sasa hiyo mambo yote amefanya na maneno ya mdomo. Na kwa hivyo vita ya firstborn itakuja kwake na hana nguvu ya kuistahimili. Kwa hivyo atagojeka magonjwa yale inashikangwa na firstborn. Atakuwa na changamoto zile zinakuanga na firstborn, maana alienda kujaribu kuwa firstborn. Na kuna firstborn ambayo wamekataa uzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo ni maesau hapa duniani, lazima walie sana. Maisha yao ni machozi.
Maana wanasema mimi naonanga hata kama mimi sio wa hiyo family, hata isipokuwa ni vile sina uwezo, ningetaka kujua kama daddy ni my real dad. Unaona njia hiyo umeenda? Ndio Esau alienda akaishi maisha ya machozi. Alilia mpaka akiwa mzee. Analia machozi hivi. Na ni mzee wa miaka nyingi. Alilaani uzaliwa wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waizi hapa wa uzaliwa wa kwanza? Ama mko okay? Amunijibu? Tafadhali munijibu nijuange mkikasirika. Unajua mnaweza kukasirika alafu munipige hapa na mimi sikuwa ready. Muongeange. Waizi wa firstborn wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa kama wewe ni madam, sio vizuri kuambia mume wa mtu mwingine. I wish ni mimi ungeoa wewe, maana hiyo ni maneno itajenga stronghold na mtatafutana. Mugwethana ta thungura igĩrĩ. Mnatafutana kutafutana na ni wewe uliongea. Eh? I wish wewe ungekuwa my wife. Wacha nikuwa kama ungekuwa my wife. Ningekuwa na hiyo maneno umesema. Isiporudishwa nyuma, it creates a stronghold. Utatafuta mtu. Watu wanatafutananga mpaka unasema mimi naweza kuua mtu. Unaambiwa na mke wake naweza kumuua. Na ni wewe ulisema. Ni kama wale mumeolewa sasa na unasikia hauna upendo ya mume wako. Unasikia flat kabisa. Ni vile hauwezi kumwambia, unajifanya lakini unasikia flat. Unajua ni nini? Ile mtu mlipendana mkiwa secondary ndio ulipea upendo wote. Ulimwambia I love you gapi? Umewahi kuzilifasi? Mpaka sasa ako nazo. Saa hii. Na ni mzee. Mkikutana saa hii Nyeri, watu hawataenda nyumbani. Newe, fio oka. Kwa sababu hizi vitu hamkuondoa, ulizibakisha ndani ya watu wengine. Inaitwa the power of the tongue. The tongue is creative. Inajenga maovu na inajenga mazuri. So sasa wale mlisema I love you nyingi kwa watu, ndio unaona sasa ukifika kuoa hata unaongea tu unasikika kama ni hekima. Unaambia mtu sasa, kama sasa my wife asisikiangi anything about her, lakini nakaa na yeye. Hiyo ni confession ya aina gani wewe? Hiyo ni kusema ukimuoa ulikuwa umeforwa kabisa. Waborirwo wendo wothe, ukirutwo mĩhuko yothe wendo. Wathire kũhikania wĩ empty debe. Nginya mũtumia akwĩra nĩegũthiĩ kwao ũkamwĩra gĩthiĩ na ndũgagĩikare mũno ũrĩgĩcoka. Maana hakuna kitu. Empty. Na unajua mtu ambaye anapenda mwingine anasema haya, uende, hutaenda. Unaenda kufanya nini? Lakini urudi leo. Shika tikiti urudi leo. Ana dismiss. Noko ukinina mieri mingi. Utamaliza miezi nyingi. Ndio ninasema. So usiwe mwepesi kuongea. Wakati mtoto anakukasirisha, hapana, ongea kwa haraka. Utamjengea stronghold. Wewe ndio nakwambianga wewe ni wazimu, hauna akili. Unasikia? Nimesema nini? Sina akili. Huyo mtoto sasa, wakati umefika mzee wa miaka 60, unamtegemea. Unamwambia baba, wewe ndio ninaangalia. Unamtegemea, lakini anakuwa kama mkwajo ambaye umefujika. Unaenda kujishikilia, mnaanguka naye. Na hii ni pamoja na watoto wetu wadogo kuwaita baba ama mama. Mtoto hata kama anaitwa jina la baba yako, si baba yako. Baba yako ni mzee. Huyu ni mtoto, washa kuharibia mtu mwingine life yake. Unamwambia baba, kuja hapa baba, kuja hapa mami, mama yangu kuja hapa. Hiyo ndio inaharibu future ya watoto. Huyo mtoto mapepo ya mama inamuingia yote, kasoro za baba zinamuingia zote. Baadaye ukikuja kumwangalia unaona ni unreliable.
Kwa sababu aliitwa jina ambalo sio lake. Na wanawake wa hapa sijui wanaita bwana zao majina gani. Ni muhimu sana kujua mume wako unamuita jina gani. Ukiita mume wako baba, ama umuite baba, ama umuite dadi, ataoa. Wacha nikuambie, ataoa huyo. Kwa sababu hata kama wewe ni mimi, ninakuja kwangu nyumbani, mke wangu ananiita dadi, watoto wananiita dadi, si lazima uwaletee mama yao. Kwa sababu hao wote ni watoto. Yeni ciana citikaingĩhire tucirere nyina. Ndio unaona wanaume wengine ile majina unamuita, akienda kule nje anaitwa majina ile lilo. Anasikia kule nje ndio kuzuri. Maana akirudi nyumbani anaitwa baba. Mpaka na watu wale hajazaa na hawezi kuzaa. Watu wanamuita baba. Dadi umekuja, watoto nao dadi, dadi, mke wako dadi, dadi. Nginya nayo gatukanirwo. Nyineku. Wapi baba? The same pande hii ingine hauwezi kuita mke wako mama. Mke wako si mama yako. Ukizoea kuita mke wako mama, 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 utaona ameanza kupendana na watu wengine, ameshindwa kupenda wewe. Kwa sababu sasa kumuita mama, katikati yako na yeye kuna develop kitu ile kinaitwa maternal feelings. Mtumia akaigua tayari mami wanyu. Kwa hivyo sasa anazima stima siku moja, wacha nikuambie. Unamuuliza kwa nini umezima stima? Nigetha ajenjie nguo. Na ni wewe tu uko kwa nyumba. Kwa sababu hata wewe ukiwa mama hauwezi kutoa nguo na mtoto yako ako hapo amekuangalia hivi. Lazima uzime stima asikuone. Maana guo guthiaga. Zoea kuita hii mwanaume daddy, daddy, daddy uone. Hata lose interest na wewe. Itapotea. Mtu anakuanga na interest kwa kuitwa jina lake. Wale wanashirika wananiita pastor wangu. Ninasikia upasta ndani. Lakini wale wananiita daddy, inakuwa confused maana niliwazaa lini? Discuss that point with your neighbor. Yeah, discuss that point. Umezoea hapa kuita bwana yako daddy. Daddy ya saa ngapi? Mwita muthee nigetha arute wĩra wa muthee mũciĩ. Sara aliita bwana yake nani? Lord. Why? Kwa sababu alijua nikicheza cheza na Ibrahim hapa kumuita baba yangu baba yangu, ataoa hii msichana wa kazi kabisa. Maana msichana hamuiti baba yangu, anamuita majina yale, majina ya wapendanao. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo wale wanaume wako hapa mnaita wake zenu mom, behave and change your style. Unaenda kote muciĩ we. Hapo hakuna mama yako. Hiyo ni mke wako. Na mtu halalangi na mama yake rumu moja. Mtu mzima. One. Maũndũ makĩhana ũguo. So hivyo ndivyo watu wamechanganya maisha yao mpaka life imekuwa tasteless. Kwa sababu mtoto badala aitwe mtoto anaitwa baba. Badala aitwe msichana anaitwa mama. Sasa hao watoto wanakuwa na confusion kubwa ya maisha yao. Na ndiposa Yesu alikuwa anasema watu wanasema mimi ni nani? Ndio ajue ile majina anaitwa arekebishe. Isije akahepa msalaba kwa kuitwa majina ya Elijah, maana Elijah hata kuja kusulubishwa kwa ajili ya watu. Jeremia hata kuja. Kwa hivyo alitaka kujua nyinyi na nyinyi wenyewe mnasema mimi ni nani? Ndio ajue kama hii watu watamuita majina mwingine wamuone. Sasa kama leo ningekuja na nguo ya makanika, mungesema oh, kumbe anakuwa makanika. So ni vizuri kila mtu aitwe jina linafanana na yeye. Amen. Sasa ni vizuri hii wadada ninaombea hapa na wadada hawa ninaombea hapa, ni vizuri kuwaita sweetie. Sweetie, unasikia vibaya wapi? Is it really good? Honey, ati umesema ni wapi? Kwa sababu sasa hii italeta shida kubwa. Maana sasa ile nguvu inatembea kati yangu na wao itabadilika. Ilete mapenzi. Mungu hatatembea. Ni sasa ni mashaitani. Itakuja sema yekai wera waumira kwa kanitha-inĩ. Mashaitani itakuja kutafuta hiyo kazi imetokea.
Amen. Na hii wadada sasa hawawezi kuniambia wakuja hapa ni waombee, waniambie sasa hane ni hapa inaniuma. Unafikiria sasa nitaweza kuomba? Niitwe na mwanamke wa hapa Mukurweini hani? Ningwahota kuhoya rĩngĩ. So hivyo ndivyo ilivyo kali maneno ya kuongea. Vile unasema ndivyo itatokea. Na ni lazima ujifundishe kujenga maneno na vitu maishani mwako. Nyumba ya ghorofa haikuji mpaka uiseme. Na mimi nitajenga nyumba ya ghorofa Mukurweini. Nakwambia hiyo maneno yako ukirudia mara tatu itakuja nyumba. Mimi nilikuwa naambia watu juu ya hii tent zamani wakati tulikuwa hatuna hema. Nilikuwa nawaambia nikihubiri kwa ile tu tent tudogo. Nawaambia na kuna siku moja nitakuwa na tent kubwa kama nyumba. Lakini hakuna mtu anasema amen ama hapana, maana hata hawajui ni nini ninasema. Siku hizo hakukuwa na tenti kubwa. Ninawaambia ile tenti nitakuwa naye ni kubwa, inaweza kutoshea watu elfu kadhaa. Watu wananyamaza tu. Lakini after saying that, it came. Ilikuja. Na hivyo ndivyo nilifanya katika maisha yangu. Siku moja nikaambia watu sasa, hivi karibuni mtaniona na kigali kikubwa kama watu wale wengine, kigali kikubwa mpaka miguu. Hakuna mtu alijibu. Nikawaambia hivyo, nikawaambia hivyo. Mtu mmoja kutoka Embu alikuja akaniambia, kuna kigari nimeona, nilikuwa nimetembea kule Japan, nikaona kigari, nikasema hiki kinakaa kama Harrison. Nikamwambia na ukasemaje? Akaniambia hata nikakiweka kwa meli. Nikasema ukikataa nitapatia mtu mwingine. Hivyo ndivyo kigari kikubwa kilikuja mikononi mwangu. Ni kwanza nilikiumba na mdomo, alafu kikakuja chenyewe. Mtu ambaye anataka kupata mke, si anasemanga mapema? Na nĩngwetha mũrugĩri, na rĩu nĩngũhikania. Kwanza unasema hivyo na haujapata mtu. Lakini kama hausemi, unasema Mungu ukiona niwe na mke, ulete. Ukiona nisiwe, hautaletewa, utakaa hivyo. Na madams lazima wajue kuongea hivyo. Na leo ndio hakuwe kumwetira uhiki. Niliambia msichana mmoja aseme hivyo kwa kanisa kwa sababu yeye alisema wakati alikuwa miaka 20, alikuwa miaka teenager, ndiye walikuwa wanaongeza Christian Union kwa secondary. Sasa kwa sababu ya power nyingi na wanaongea tongues, wanasikia utamu mwingi, alisimama akasema Bwana asifiwe. Kama ni mwanaume atafanya niondoke kwa hii utamu wa Yesu ninasikia, afadhali akae, mimi sitataka kuolewa. Na wakasema hivyo wakiwa wasichana wengi, sitaki, sitaki, sitaki. Sasa akiwa wa miaka 39 ni mshirika wa kwetu kanisani. 39 na hana mtu. Sasa ameniambia pastor, mimi nimefika mwisho. Unajua naenda kuingia 40 years na sina mtu. Tafanya nini? Akaniambia mimi ni mrembo ama mimi si mrembo. Ilibidi nirudi nyuma nimwangalie vizuri kama wewe ni mrembo. Haya. Sasa akaniambia na ni nini inawezekana, nikamwombea. Wakati nilimuombea, Roho wa Bwana akaniambia alisema hataki kuolewa. Kwa nini anakusumbua? Nikamwambia ulisema hautaki kuolewa na ukarudia mara nyingi. Akaniambia mimi. Nikamwambia wewe ni Bwana amesema. Akasema hiyo ni zamani. Tulikuwa secondary wakati tuliokoka. Na nilisema hivyo kwa sababu ya furaha na moto ile nilikuwa naye. Sasa mimi hiyo maneno ya zamani. Nikamwambia ulisema na microphone. Yeye akasema nilikuwa na microphone. Nikamwambia basi Sunday tutairekebisha. Nitakupatia microphone useme unataka kuolewa. Akaniambia hawezi. Nikamwambia basi karibu kwa ulimwengu wa kukaa single. Akaniambia sasa ni encourage tu vile nitafanya. So nilimwambia akuje hapa. Nikamwambia nikiongoza ibada nitamuita. Niseme kuna dada natakanga wasalimie sana hapa kwa kanisa. Nimuite. Nikamwambia ukisimama hapa, maana ulisema na microphone mara tatu, hautaki kuolewa. Utaambia watu hivi, Bwana asifiwe, watolee ushuhuda, mimi nimeokoka, nimekaa kwa hii kanisa miaka nyingi, mnanijua. Watu watapiga makofi washangilie, alafu waambie na nitawaitia harusi yangu hivi karibuni. Hii uongee tena, na nitawaitia harusi hivi karibuni, uongee tena. Nikamwambia utalivasi maneno yote. Na hivyo ndivyo alifanya Sunday. Wakati aliketi chini, aliulizwa na kijana yule amemuoa leo pastor. Alimuuliza siku hiyo. Nilikuwa nauliza hiyo kijana, Kwa nini ulikuwa haumuulizi mapema na ulikuwa tu kwa kanisa? Akasema nilikuwa namkaribia, nasikia kama kuna kitu kimemzunguka. Nimetaka kumuuliza miaka kama mitatu, lakini kila wakati nikimkaribia nasikia sina nguvu ya kumuuliza. Lakini leo baada ya yeye kushuhudia, nilisikia ile kitu hakuna. Nikajua maneno inaweza kufunga mwanamke akose mwenyewe hata akiwa Miss Kenya. Unaona? Sasa kama unaona mwanamke single karibu na wewe, muulize, no korwo nikio wagire mundu ta murie uguo. Ndio ulikosa mtu, ulijifunga na maneno. Wakati uliona ndoa ya wenyewe ni baya ukasema ai, kama ndoa ni hizi mimi sitaki kuolewa. That's what you did. Na ujue ndoa zote hazikai hivyo, ni moja uliona, sio zote zimeharibika. Amen. Kama kabla huja kuwa na duka lazima uube duka na mdomo yako. Na nitakuwa na duka hapa Mukurweini. Na hapa Mukurweini nitakuwa na shamba siku moja. Mimi nilienda kule Western Kenya nikasema na hii town yenu ni mzuri, ninaweza kuwa na shamba hapa nijenge. Lakini nilipomaliza mkutano niliondoka nikaenda kwetu. Baada ya mwaka mmoja mtu amekuja kwangu ameniambia, mimi naishi town hii ya Western Kenya. Nikamwambia nikuombee nini? Akasema si kuniombea, nimeona nikupatie mahali unaweza kujenga nyumba huko, ujenge nyumba wakati unakuja kuhubiri huko upate kwa kukaa. Yeah. So nikabeba mke wangu tukaona shamba. Tukaona shamba na nikapatiwa shamba nyingi hata sisi angalii hapo nijenge. But I spoke first. Sasa wewe unasemaga tu unaita watu tunaambia niwe no ngwe o hindi o yothe ngorwo mochari, basi enda mochari mapema, acha kutuweka. Hii mambo ni wewe unaunda ya kwenda mochari, sisi hatutaki ukufe. Lakini wewe unasema kila wakati. Bwana asifiwe. Ate Jeni uita my sister. Ni hiyo pesa ninakutumia uwe unaniwekea. Unajua bwana yangu ni wanaume wanageukanga, anaweza kunigeuka siku moja aniambie eda. Wewe mwanamke umeunda sasa divorce vizuri, umeongea na umeitolea pesa. Waini umwe jioni moja lazima ukanyange barabara kwenda kabisa. Sema ithe ndiakwiraga Jane mũndũrũme no akaruruke. Hiyo sio prophecy na sio ufunuo, ni ujinga yako. Unaharibu ndoa na mdomo wako namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kusema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kubackslide ni kusema mimi sasa nimeanguka, sijaokoka. As simple as that. Kwa hivyo maneno ya mdomo ndio inafanya usimame, maneno ya mdomo ndio inafanya uanguke. Maneno ya mdomo ndio itafanya ufike mbinguni, maneno ya mdomo ndio itafanya uende hell. Hii mdomo yako ni power na ndio inatengeneza stronghold. Na inasema number 3, wala msiwe wepesi kukasirika. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba tukikosa kuangalia mambo ya hasira vizuri, tutaharibu mambo mengi. Mnajua hapa Mukurweini kuna watoto wamezaliwa kwa hasira. Msichana akasema mimi mamu hata nisubua tena, taolewa. Hao watoto wote atazani wa hasira, na ni rahisi wamtandike ama watandike mzee, kwa sababu wote ni conceived na hasira. Ile wasichana mnasikianga wameshika mimba baada ya kutukanwa nyumbani, ni mimba ya hasira. Ile mtoto anazaa ndiye anarudi kumtandika. Ũndirikane Njoroge rĩ, ngĩiga kĩbeti thĩ akoragwo ho akaiya indo ciothe, nako gaciarirwo na marakara, reke kaiye gegũgĩkwo atĩa? Na gothe kuma kĩongo nginya magũrũ nĩ marakara. Lazima kafanya mambo inafanya mkasirike nyote, mnasikia vibaya. Niliona kama mtoto kalizaliwa wakati wa hasira. Msichana alikasirika na familia yake, akakasirika akakasirika. Kijana alikuwa rafiki yake akamtupa. Alipopatana na mtu mmoja hapo, alishika mimba yake. Ile mtoto alikuwa mbaya. Ni Mungu tu alimgeuza baada ya maombi mengi. Huyo mtoto watu walikuwa wanasema tuinamishe nyuso zetu tuombe. Mumewekea chakula huko kwa meza nyote. Kila mtu iko na kuku yake na kuku yake kuku yake. Mnafunga macho ndio maombi ifike kwa Baba. Mkifungua macho unakuta ni chakula tu, lakini kuku hakuna. Kuta mtoto hapo nyuma ya nyumba amesus kusus. Getagwo kana ka marakara.
Na kuna wanawake hapa wako na katoto kama hiyo kamarakara. Unaona vile kana kuchokoza. Kakichukua simu yako kanatoa pesa speed, unashindwa zilitolewa namna gani. Kanafanya mambo ya kufanya wewe usikie utaua mtu. Kwa sababu nako conception yako ni anger. Na si ni kama vile mtoto anazaliwangwa. Unaona hao watu wamezeeka, unafikiria wamewacha kuzaa watoto, wamekaa miaka 15, 20. Alafu mama anashika mimba. Mtoto ambaye mpaka mama anasema siku anamtarajia. Mimi hata sikuamini. Alienda ati hospitali ati tubu anasikia ni comfortable. Daktari kumpima anamwambia you are pregnant with a baby boy. Mama anasema daktari, wacha kunidanganya. Unasikia? Alafu baadaye mtoto anazaliwa. Mpaka unamnyonyesha kama umejifisha kwa sababu ya miaka. Sasa huyo mtoto anakuwa namna gani in life? Mtu wa kufishwa. Ito kagire uno gugwita cucu no riu ni gaku. Mpaka unasikia kama utakapeana kwa children home. Sasa watoto kama hawa wanakuwa na rejection, wanaweza kuwa wabaya. Unasikia wanatesa wazazi kwa nyumba. Unasikia mzazi akisema, "Oi, tunatandikwa na yule mtoto." Na sasa ni kijana mkubwa. Unasikia akiita mama yake woman. Woman, what are you saying? Kinavuta bangi hapo mbele ya mzazi. Huyo mtoto unaona huyu hata shaitani akaagi hivi. Naye ukiuliza vile alikuja kuja, unwanted child, hakuwa anatakikana. Na kuna mwingine anazaliwa, watu wamemngojea sana, ndio wanakuanga wakubwa duniani, si ndio? Kama Isaac alikuja kama amengojewa sana. Walimngojea mpaka wakatoka mvi, wakafika miaka 100. Alafu Sara ndiye anasema, ndiraigua ta ndĩ na nda niĩ. Ibrahim anamuuliza, mimba? Na Biblia, history, vitabu vya history vinasema wafalme 5 walikuja kwa Ibrahim kuona mwanamke na mtoto ambaye amezaliwa na shosho. Walifanya celebration ya one whole week, 7 days, kuona mtoto amezaliwa na shosho. Wali celebrate. Naye Isaac ndiye alirudi kuwa hata Mungu mwenyewe anasema, mimi ukitaka kunijua naitwa Mungu wa Isaac. Sisi umewahi kusikia Mungu akisema aitanishwe na wewe? Ngai wa Wanjira. Hii ni maneno. Tengeneza maneno ya maisha yako na mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale mumelaani mwili wenu, you have cursed your body. Hii pua langu naonanga lina ngomba ngomba. Hii mdomo yangu, hii meno, ile mahali umeongea vibaya juu yake sana, ndio inaanzanga kukupeleka hospitali. Wale mmesema juu ya tumbo yenu sana, tumbo ndio inapeleka mtu hospitali. So ni vizuri kujua if you curse any part of your body, hiyo part ndio inakuanga ya kwanza kukutesa. Inalipiza kisasi. Uliza jirani, unaona kama umeongea sana? Atumia ni maritie mũndũ aya. Maritie. Niĩ kĩgũrũ gĩkĩ gĩakwa rĩ, rĩu kĩgũrũ kĩu nĩwona ũrĩa gĩgũtwarĩte thibindi. So usiwe wa haraka kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Wale especially wanasimama hapa mbele ya kanisa, umalizie hasira kule kwa washirika kabla hujaenda wapi? Hapa kuongoza ibada. Hauwezi kuongoza ibada. Unaambia watu Bwana asifiwe. Wengine wenu ni kama hamjui mlikuja hapa kufanya nini. Nasema mpige makofi na mpige. Wewe unahitaji ukae chini kwanza, utengenezwe na dunia ikumalize hasira, ukuja hapa ukiwa soft. Ukituona hata kama hatupigi makofi, unajua kweli tulikuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye bado hasira haijakwisha na kasirikia sisi hapa. Bwana asifiwe. Tukiimba wimbo ingine muimbe namna hiyo, mimi nitakaa chini. Amen. Si ukae. Ukiona mzee kama huyu amebeba kilo zake zote kakuja kukaa hapa, this is not a joke. This is a serious matter. Hii watu wengine hapa wangekuwa Nairobi wako hapa, wengine wangekuwa Nyeri wako hapa, wengine wangekuwa nyumbani wako hapa. This is very serious. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu kama hajamaliza hasira anatutukana.
Hata kuna mahali tulienda mtu akatuangalia hivi akasema, wengine wenu unaona mmekaa kama omena. Hey? Nikashindwa tuthire guka guku guothe twitwa omena. Nikasikiliza explanation. Akasema unajua omena uishamusha na maji, jicho linakaa hivi. Uiweka ndani ya maji ilale usiku mzima, asubuhi unakuta imekuangalia. Akasema ati na sisi tuko hivyo. Analeta roho inatuchemusha, macho imekaa hivi. Kumbe anaona omena na nilikuwa nafikiria anaona watoto wa Mungu. Tamenya mundu akiona omena haha. The words of the mouth are powerful. Wacha niwasomee neno lingine moja alafu mimi nimalize. What did Jesus say about these strongholds? Yesu alisema nini? Marko sura ya 4 mstari wa 24. What did Jesus say? Mark 4:24. Yesu alisema akawaambia, angalieni musikiaro. Hata Yesu mwenyewe alisema be careful, maneno yale umesikia ndio ita direct life yako. Kwa hivyo kama maneno yale ulisikia si mazuri, lazima urekebishe maneno hayo, lazima uyaondoe, uyarudishe reverse. Ukikosa kureverse maneno hayo, dictation ya hiyo maneno itakupeleka mpaka mwisho. Kwa hivyo kama kuna mtu alikwambia wewe hata hautakaa sana, utakufa mapema, hiyo maneno hauwezi kukubali iendelee na wewe, itakumalizia. Maana kuna mtu anakushukia ama anasikia wivu, anakuambia utakufa. Hiyo maneno ukishukua tu useme ah, yeye ndiye Mungu, hiyo sio kureverse. Utakuta ya kwamba maneno imetimia na sio nabii alisema, ni mtu mwenye wivu. So akasema, akawaambia, angalieni msikiaro. Muangalie sana, muwe waangalifu, be careful of what you hear. Kipimo kile mpimacho ndicho mtapimiwa. Vile unasikia ndivyo maisha yako itakuwa. Ndio nimewaambia sasa, matusi yale mlitusiwa, you must change. Bwana Yesu asifiwe. Na tena mtazidishiwa, kwa maana mwenye kitu atapewa, asiye na kitu hata ile alicho nacho atanyang'anywa. Amen. Mumewahi kuona makwaya ya makanisa vile imeharibika? Unajua ni nani ameharibu? Ni wale wanaongoza ibada. Wanasema sasa kwaya tunakaribisha muimbe. Kwaya ikitoka wanasema na tuombee kwaya. Kwani kwaya tu inaombewa? Na tuombee kwaya, hiyo ni jina ya kusema kwaya inakuwa na maproblem. Hey, hiyo kwaya imeiva vizuri, amen. Tuiombee. Sasa watu wote wanashika problem zote za kanisa hii. Sasa naye kwaya inaharibika. Kanisa ikianza kuharibika inaanzanga na kwaya. Maana ndio inapelekewa kila kitu. Mambo inakuwa mabaya. And that is why we should be very careful of what we say, especially with the microphone. Kama kuna mtu anakosea, kama kuna mtu hafanyi kile tunataka, microphone ni vizuri sana kuona vile utasema, maana kama utasema neno baya itabidi irekebishwe na nini? Na microphone. Bwana Yesu asifiwe. Mahali neno liliingilia ndipo linatokea. Unajua ni kwa nini family meeting ni mzuri? Hii mikutano ilifanywa kwa family, mnakutana watu wote. Maana watu wale wamesema maneno mabaya kuhusu wale wengine, inaweza kubadilishwa hapo. It is a very good platform. Especially mkutana nyote mkiwa wazima. Unasema wewe kuna kitu ulisema nikiwa mdogo na nilisikia vibaya sana, lakini leo nimekusamehe. It is easy. Kwa hivyo maneno ambaye mlitukanana mkiwa katika ulezi, maneno yale mlisema to one another, it can be reversed in a family meeting. Na unaona siku hizi ukisikia family meeting hautaki kwenda. Unasema ni mastori tu ya wazee hapo. Sio mastori, ni kurekebisha maneno. Hata wale wanawake walisema hii mtoto siku anataka kumzaa. Huyu mtoto nilimuita fulani kwa sababu ya kitu fulani. Kuna mama anashika mimba, anazaa mtoto. Anamuita jina mzuri ya kwa mume wake. Alafu anakosana na mume. Wanawake wanafanyanga nini? Anakubadilisha jina. Anakuita kwao. Sasa hiyo ni jina la hasira. Sasa kila mahali ukienda watu wanakasirika for nothing. Ingia kwaya kama hii. Watu wote wanasusia, wanasema kwanza uondoke ndio waibe. Maana wewe jina lako uliitwa katika hasira, na ni vizuri.
Mtoto kujua background yake imekaaje, apigane vita mapema. Na wacha niwaulize swali la mwisho mwisho. Mama yako akikuzaa alikuwa na miaka mingapi? Kama ulizaliwa na msichana, ndio hii kisirani yote inakuanga na wewe. Ulitukanwa mpaka ukiwa kwa tumbo. Shaitani ino ina ndani yao. Na ni wewe shaitani saa hiyo. Ni wewe. Wewe hesabu miaka yako. Mama yako ako na ngapi? Hesabu ukizaliwa alikuwa na ngapi? Ukiona alikuwa under 18. Irumiria warumirwo guku mukuru-inĩ ndũngĩcimenya, reke ngwĩre. Watu wote walikutukana na watu wa neighbors wote wanasema kairitu kang'ania kena nda. Msichana fulani, wengine wanasema ya hiyo ni mtoto wa umaraya. Hiyo maneno yote uliitwa wewe. Sasa wewe ndiye mama mzima uko hapa. Ndio unaona ukijaribu anything ina fail, maana ulilaaniwa mapema kutoka kwa headmaster wa shule. Mama yako akafukuzwa, akakuja nyumbani, baba akampiga, akatorokea kwa, alitorokea wapi? Kwa auntie, kwa sister. Kũu guothe nĩ kũrumwo rĩu aragĩrĩire ndeo arauga nĩ yao ndakĩmĩrute. Hiyo maneno yote sasa imagine. Kwa hivyo wale mlizaliwa na wanawake wachanga sana, ndio nyinyi tunawaitanga kisirani. Hata ukiajiriwa kazi mahali na umesoma vizuri, watu wanatoa mabango haki yetu. Na ni wewe. Wanasema manager atoke, haki yetu, na ni wewe manager. Damu yako hakuna mtu anaipenda. Nyama zako hawataki kuziona. Hata wanachoma coffin wanasema ni wewe. Hii mambo yote ukiyaona, wewe kiingilio chako hapa hakikuwa kizuri. Uliingiaje? Bwana Yesu asifiwe. Je, wakati uliingia hapa duniani, baba alikukaribisha ama alipiga mama mateke? Mama yako alikukaribisha ama alisema ni bahati mbaya? Mama yangu anakwambianga kama alijaribu kukutoa. Na kama mama yako amekataa kukuambia story zote, ona sister yake, utaambiwa everything. Sister ne njũru mũno, ciugaga everything. Haya, ndũrĩ werwo nyũkwa nĩendaga gũkũruta? Cucu enda usikie. Sister ya mama hafichi kitu. Mpaka ukimuuliza, yani unataka kusema baba yangu sio baba yangu? Ai, kwani hauna macho? Kuja nikuonyeshe baba yako. Nakuambia unaonyeshwa. Na sisters, kwa nini mnakuanga hivyo? Hiyo problem mlianza lini? Hata hao unaona hapa mambo ya sister yao wanafanya hivi yote. Ũgĩciarwo ndĩkĩrĩ o hau. Ona agĩciarwo nĩ kĩmwana kĩarĩ kĩa neighbor hau. Sisi wanaume hatukuangi na hizo mastori, maana hata ukisikia mwanaume anasema mtoto hafanani na yeye, kuna madam amemwambia sisi hatujuangi watoto wakifanana. Ũngĩigua mũndũ ũmwe akiuga kau kana gatihanaine, arĩ mũtumia ũmwĩrĩte. Atumia nĩo maroraga kana kaigana ngundi, makauga aiya matũ nĩ maithe, ũkamũria kũ? Nĩwamenya rĩu tũtũ kwanja kaigana ũũ rĩu ona ũrarigwo karanyi karoneka atĩa. Kile ningetaka kuambia wazee wa Mukurweini, baada ya shida nyingi za hapa duniani, wacha tujulie mbinguni watoto wale walikuwa wetu na wale hawatakuwa wetu. Ũkĩmenya ndeto gũkũ wĩyũragĩre gũkũ Mukurwe-inĩ. Ndũrera mũndũ ithe ona Jesu ndarerirwo nĩ mũthuri ũtarĩ ithe. Wewe wachana mambo mengi. Tukifika mbinguni, wacha mama awe punished peke yake. Wanawake wale hawajaokoka wananiambiaga maneno inanichanganya kichwa. Hata mimi wakati niliolewa tukakaa na mzee, niliona tumemaliza miaka 3 hatupati mtoto. Hey, nikajua mzee hana kitu. Nikaenda kwa jirani. Hey, sasa jirani, hey, jirani ndio sasa tumepata hiyo watoto watano, unatuonanga naye. Namuuliza na jirani yako wapi? Anakuanga tu na nilimwambia asijaribu. Sasa ukiona baba na hawa watoto wanawabeba, mmoja hapa, mwingine hapa.
Anarukaruka nao hivi hivi akisema this is my firstborn, this is my. Mpaka niliambia mama na no kama gitanda wega akĩnjĩra nĩ njiguaga rĩmwe ta ndĩ caitani no ndaraga. Ukishukuza mambo ya watu utakufa mapema. Wewe kubali mambo vile imekuwa. Niliona mzee ambaye mke wake alizaa kama mtoto kama Chinese. Na nikajua sasa hapa vita imetokea. Baba alipokuja alisema, "He, huyo ndiye mtoto wetu." Mama alimwambia hii ni mtoto yako, ni nini? Mzee akasema, "Oh, asante." Mimi nilisema afadhali alifanya hivyo. Maana ushungu ya kujua hakuna mtu yako inaweza kukupeleka hero. Mukae na shaitani umwambie thia thira. Uria njikitwo kuria thi thia thira tuikarage nawe. So afadhali uondoke vizuri, hiyo mambo tuyaone judgment day. Na ndio Biblia inasema siku ya kiyama itafika jioni irudi asubuhi. Ni kwa sababu ya stories. Na sisi hakuna kusoma Bible, hakuna worship, hakuna praise and worship, hakuna fasting, ni kuthikiriria. Maana Biblia inasema tutakuwa hapo tukisikiliza. Kila mtu akiitwa, watu wote wananyamaza. Fulani fulani, watoto wote wamezaliwa naye duniani hapo. Ndakwira ukaihuria ciana nginya andu uigue andu makiuga, harĩa tũngĩtũroka tũrĩa twĩrĩ tu. Ndio Jeremia alisema, kwa nini ninaona wanaume wote wameshika tumbo na wameinama kama wanawake na hawazai watoto? Akaambiwa ni siku ya kiyama imekuja, mambo yote wamefanya kwa giza ndio inatolewa. Hiyo ni Jeremia imeandika hivyo. Tugakorwo tuikarĩte ũguo meni othe. No wetwo ni archbishop we. Sasa kama sisi wanaume tutakuwa tunakaa hivyo kulingana na Jeremia. Wadada tutakuwa tunawaita chini. Ni wetu. Suleimani alisema, na hiyo ndio neno langu la mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So utengeneze mambo mapema. Kama kuna kitu ya confess mapema, na ndio tuko na wachungaji. Ndio tuambie ile vituko tumefanya. Mchungaji, hata kama unaniona kanisani, kuna kama mtoto nilizaa baada hii ya juu. Ndio hata tukifika mbinguni kuna toleo, lakini alitubu dhambi yake duniani kuliko ufishe alafu tufike huko. Wale wanawake walitoa mimba, tukifika kule the same tutaona watoto wote walitoa mimba wakiwa tayari sasa wako watoto wakubwa. Ukisikia watu watasaga meno, kusaga meno unajua ni kushika meno hivi unaisaga inatoka ile white. Ni kusema ushungule na aibu itakuwa pale. Na Biblia inasema watu watajaribu kujifisha na hakuna kwa kujifisha. Watajaribu kujiua. Unajua ni kwa nini? Ni ukiona vitu vyako vinaanikwa, unasema hapa mtu akiruka hata kufa, unaruka, unarudishwa pole pole. Unaambiwa kifo imeondoka duniani, hakuna kukufa, lazima uface judgment ya mambo yale ulifanya. Kwa hivyo please, tukimaliza ibada usiongeleshe dada yoyote. Wewe enda nyumbani pole pole kuliko kuaibika kule mbele. Na mimi nasikia watu wengine wakiiba ijapokuwa haijaandikwa kwa Biblia, hata maisha itaonekana kama sinema. Kwa hivyo ukiitwa jina, skrini zote za mbinguni kama hizi mnaona hapa zinakutoa historia yako. Tunaona ukiruka fence usiku. Tukora kimundu ni kiaruga thigi uguo gia kirogo na gumboot. Sasa na mchana uko na tai unasema Bwana asifiwe, agocwo mũrũ wa Ngai. Hii maneno itatuletea shida, lakini Mungu atusaidie. Proverbs chapter 6. Methali sura ya 6, mstari wa 2. Endeni hapo tuone vile inasema. Inasema mtu anaweza kujifunga na maneno. Na hiyo ndio nataka kumaliza naye. Inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Mundu no etege na ciugo cia kanua gake. Unaweza kusema maneno kama hayo ilisemwa na mtu mmoja. Akasema ya kwamba nikifika miaka fulani nitataka kukufa. Nitakufa na hiyo miaka. Alafu ikafika. Akawa amebarikiwa na vitu. Nilimuonanga kwa madhabahu nikamuuliza, mbona unatoa sadaka nyingi? Akaniambia, kuja nikueleze. Nilikuwa nimesema nitakufa nikifikisha miaka fulani na nimefikisha. Ndio nikamwambia basi endelea, endelea, endelea. Maana ulijitega na maneno yako, ujitegu. Na ni arutire sadaka we. Sunday moja alikuwa anatoa mara 4, mara 5. Na tukimaliza ananiona tena ananisalimia na ingine kwa mkono. Kienda kumsalimia nasikia kuna pesa katikati ya mikono yetu. Na Mungu alimhurumia, alimsikia. Hakukufa. Sasa wewe ulisema utakufa lini? Wale wanawake mlisema hamutaolewa, kwa nini tena unataka bwana? Si ulisema hutaki mtu? Na ukasema wanaume ni mashaitani. Mbona unataka shaitani sasa? La, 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 la. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mambo mawili, kutegwa na kukamatwa, inatokana na what we speak. Bwana Yesu asifiwe.